Kunawili ni yale mawese
Yeah.
au ile alizeti,
Inawezekana yanachangia.
kwa sababu umekuwa msupuu. Ya, umekuwa msupuu, na kitu kibaya zaidi ukifikaga ukiwa hivyo na komwe likiwa mbele unakimbilia picha. Basi ulikuwa ukigombana na mpiga picha hapo, nimeona unamtafuta kwa muda.
Sijagombana, nimemwambia tu kwamba namhitaji.
Okay. Unamkumbusha majukumu.
No.
Ila
Anakumbuka ila nimeamua kumsisitiza.
hiyo ni silver hiyo.
Yeah.
Sasa tajiri.
Ni yenyewe.
Enyewe.
Yeah.
Huu tajiri.
Okay. Sio kama ile na za Kariakoo.
Au umesahau?
Ah, no, la tuambie ukweli za Kariakoo eh.
Sio kama zile nilizokuwa nazisimanga.
Hiyo sio kama za Kariakoo.
Sijui za Kariakoo zikoje.
Zile ulizokuwa unazisimanga.
Za kuchovya. Yaani ni sio za Katoro. Maana kule si mnalima gold. Hiyo si ni yenye silver.
Kuna zile alikuwa anazisimanga.
Alikuwa anamsema mtu by the way. Siwezi kumtaja tu lakini Sara nipe hela yangu leo nimechoka.
Shilingi ngapi?
Ni ile
Hebu acha mambo yako bana, hebu tuzitazame taarifa watu wanasikiliza huko. Wanadai 5,000 hewani.
kwa nikadai wapi?
Mimi nakudai shilingi ngapi?
Hela gani?
Ukitaka tuende hivyo kiki 430. Mimi nakudai shilingi ngapi?
Mimi ulinipa nikuwekee. Sasa hiyo deni linatoka wapi?
Sawa, tunaanza kwa kutazama taarifa ya Zinedine Zidane Zizou ambaye amesaini kandarasi hadi mwaka 2030 ya kuifundisha timu ya taifa ya Ufaransa akichukua nafasi ya Didier Deschamps ambaye alikuwa hapo kwa miaka kadhaa mpaka hivi sasa. Na majukumu ya kwanza ya Zinedine Zidane itakuwa kwenye michuano ya Nations League 2027, Euro 2028 na World Cup ya 2030. Kwa hiyo hayo ndo majukumu ambayo Zinedine Zidane atapaswa kupambana nayo baada ya kuchukua majukumu yake mapya hayo kuifundisha timu ya taifa ya Ufaransa. Ni muda kidogo Evans, tangu Zinedine Zidane aondoke Real Madrid. Kutakuwa na changamoto hapo kwamba hajafundisha timu kwa muda mrefu, alafu anaenda kuchukua majukumu makubwa ya kuifundisha timu ya taifa ya Ufaransa.
Inawezekana ikawa ni majukumu makubwa ya timu ya taifa ya France, lakini inawezekana ikawa sio majukumu makubwa pia kwa sababu yeye anaita wachezaji ambao wana perform. Yaani yeye haanzi kumtengeneza mtu. Lakini kinachokuwa ni rahisi kwake ni leo tunamwangalia sijui Ousmane Dembele anafanya vizuri, utamuita Kylian Mbappe, utamuita, na uzuri timu ipo. Yaani Ufaransa wana timu sasa hivi ambayo imefanya vizuri kuanzia 2018, bado sehemu kubwa ya timu inaonekana. Mabadiliko ya wachezaji wanatoka wanaingia wengine, bado wanatoa performance nzuri. Kwa hiyo kwake yeye inaweza ikawa ni upande mmoja ni kitu kizuri, lakini ni nini ambacho yeye ataenda kukitoa kwa hao wachezaji? Unajua mwisho wa siku inawezekana wachezaji wakaja na picha tofauti juu yako. Watu wakaja kuperform chini ya kiwango au watu wakaja kuperform zaidi, na unajua deni linakuwa ni kubwa. Deschamps amewapa watu kombe la dunia. Deschamps amewapa watu UEFA Nations League.
Yeah.
Ambacho imeshindikana kuwapa ni Euro.
Euro.
Yaani hili ndo kitu ambacho Deschamps ameshindwa, lakini kwa Zinedine Zidane inawezekana akafanikisha vitu vyote au ikashindikana pia akapata mafanikio kama ambayo amepata Deschamps. Kwa hiyo itategemea na kile ambacho wachezaji watakuja kukifanya. Kwangu mimi naamini Zinedine Zidane alikuwa anahitaji timu ya aina hii. Yaani kwangu mimi Zidane simweki kama ni sehemu ya walimu ambao wanaweza kukutengenezea mtu na kuwa mtu mkubwa, lakini ni mtu ambaye anaweza kutumia watu ambao tayari wamejiestablish, anaweza kuwapa maelekezo machache na mwisho siku akafanya vizuri. Na ni moja kati ya walimu ambao unajua wana zile tabia za Don Carlo. Waache wachezaji wafanye kile ambacho wanaweza, maelekezo yawe machache sana. Sehemu kubwa waache wachezaji wako wajipambanue wenyewe ni nini wanaweza kukifanya kwenye nyakati gani, lakini kuwe kuna mipaka. Yani isifikie tu unafanya kama huko kwako. Yani kuna mipaka ya namna ya kuishi hapa, kuna namna ya kucheza, hivi ndo vitu natamani vitokee. Lakini ikifika sehemu tunahitaji kuona ulichonacho kwa sababu ya kuongeza ubora wa timu, tuonyeshe ulichonacho. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwa national team ya France inawezekana ni chaguo sahihi, aina ya wachezaji waliopo kwenye hiyo timu ya taifa wanaweza kumfanya Zinedine Zidane akaendelea kuwa mshindi, lakini itategemea na hao opponent wengine wanaokutana nao kwa kipindi hicho, na wenyewe wamejiandaa vipi, kwa sababu pia na watu wengine wanaenda kutengeneza timu zao. Tumeona Wajerumani wamemchukua Jurgen Klopp, kwa hiyo inatoa tafsiri kwamba hata Wajerumani pia Hichi ambacho kimetokea kwenye miaka ya hivi karibuni, kushindwa kufika kwenye ile level ya Wajerumani ambayo watu wengi walikuwa wanaitambua kwa sababu ni mabingwa mara 4 wa kombe la dunia, kwamba hii inatoa tafsiri ni watu ambao wanajua ni nini wanakifanya kwenye mpira wa Ulaya. Kwa Zinedine Zidane naamini itakuwa ni sehemu yake nyingine ya kuprove kwamba alichokifanya Real Madrid haikuwa bahati mbaya.
Okay.
Anaweza kukifanya pia kwenye national team.
Ashraf, majukumu ya timu ya taifa yanatofautiana kidogo na club. Tunafahamu kwamba Zizou amefanikiwa akiwa na Real Madrid. Mafanikio ambayo ameyapata akiwa Madrid yanatosha kuthibitisha kwamba atafanikiwa kwenye timu ya taifa ya France.
Hapana. Hapana. Tena hapana kubwa. Narudia tena hapana. Kwa sababu kwanza majukumu ya timu ya taifa na majukumu ya club ni vitu viwili tofauti pia. Kuna utofauti kwenye club level, unapata time ya kutosha sana ukikompare na national level, lakini kwenye national level una room ya kuweza kufanya selection ya kutafuta kila aina ya mchezaji ambaye wewe unaamini ana fit kwenye timu yako. Ni ngumu kupata quality hii squad ya national team ya Ufaransa au ya Spain ukapata kwenye club moja. Ya leo umpate Mbappe, umpate Olise, umpate Dembele, umpate Desire Doue, umpate sijui Fabian
Dembele, Barcola.
Barcola.
au umeona wote hao wapate kwenye timu club moja ni ngumu.
Teta.
Unanielewa? Kwa maana yake wewe una room ya kuweza kwenda kuangalia wachezaji bora wakishafika kwenye timu yako sasa ukatengeneza timu ambayo itakuwa ya ushindani zaidi na kwenda kukusaidia. Lakini pia changamoto kubwa ya national team ni namna ambavyo una manage hao wachezaji. Yaani huo ubora ambao unauona huko kwenye vilabu vyao ni kwa sababu kuna mtu amekaa nao wachezaji kwa muda mrefu akatengeneza combination ambayo inakufanya wewe uone huyo mtu ana shine chini ya huo mfumo. Kwa hiyo unavomleta huyu, unavomleta huyu, unamleta huyu, wote wana quality na wote wana ubora kwenye vilabu vyao. Wewe akifika kwenye timu yako hapo una nini cha kufanya? Ni kama unatengeneza timu upya sasa. Sasa ukimwangalia Zinedine alifanikiwa Zidane akiwa na Real Madrid. Hakuwahi kufanikiwa kama kocha popote pale, na baada ya hapo hajawahi kufanikiwa popote pale. Alifundisha Real Madrid kwa mafanikio makubwa. Ukienda kuiangalia Real Madrid ambayo yeye alitumikia na akafanikiwa kama kocha, nyenye mtajua Cristiano Ronaldo he was there, Karim Benzema, Gareth Bale alikuwepo pale, Toni Kroos, Luka Modric, unanielewa, Casemiro, unazungumzia kina Rafael Varane, akina Ramos, Dani Carvajal, unamzungumzia Marcelo.
Karim Benzema.
Ni squad ambayo ilikuwa inaogopeka duniani. Yaani walikuwa na uwezo wa kwenda kudominate popote pale, wanakufunga popote pale. You understand? Kwa pale alituonyesha kwamba yeye ni kocha wa namna gani na uwepo wa wachezaji wakubwa walikuwepo. That's why watu wakawa wanataka wampe kazi baada ya kuretire pale. Akasema no, tunataka tukuone ulibahatisha au ni kweli hichi ni kitu unaweza kukifanya. Tukupe timu sasa. Wewe uende ukaanzishe timu, yani ukaitengeneze timu kwa sababu ile ilikuwa tayari ishatengenezwa na iko pale. You understand?
Yeah.
Kwa this time ana jukumu zito. Unajua unaweza ukakaa ukaangalia kina Olise wale wa moto, akina Rayan Cherki wale wa moto, akina Dembele, akina Barcola. Wewe kocha, wewe kama wewe kocha, unawezaje kuwatengeneza hawa watu wote kuwa timu na ukabalance unaweza kupata matokeo? Kwa hiyo ana kazi ngumu.
Lakini kama aliweza na hiyo cream ya Real Madrid, bila shaka ataweza na hii cream ya France.
Haikugarantii. Haikugarantii, lakini pia ilikuwa tayari ilishatengenezwa, inawezekana. Advantage pekee ambayo yuko nayo, unajua yeye alishawahi kufanya makubwa akiwa na timu ya taifa ya Ufaransa kama mchezaji, lakini pia amewahi kumanage wachezaji wakubwa akina Cristiano Ronaldo.
Kama mchezaji. Yeah.
Una manage Ronaldo jamani, greatest of all time wewe unamzungumzia, na akakupa mafanikio. Kwa ile dressing room yeye alifanikiwa kuimanage pia. Kwa hiyo hopefully kwenye upande wa kumanage wachezaji na issue tunazungumza kwamba unajua wachezaji wanakuwa na iwe hiyo tabia ipo popote pale, hata makazini mnapokuwa mnafanya kazi watu wengi, kuna kuwa na ego, kila mtu anaamini mimi am the best, mimi ndo naibeba hii kampuni, mimi ndo naibeba hii taasisi, unaelewa? Anaweza sije kukuambia mbele za watu, lakini yeye kikaa na washikaji zake huko nyumbani utasikia unajua ile kampuni ile, au unajua kile kipindi kile, mimi mtu noma, unajua, unaelewa? Kwa hiyo unawezaje kumanage hivyo vitu? Yeye tayari alishatuonyesha kwamba amewahi kufanya hivyo na akafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo sina shida na yeye kwenye kumanage big names, lakini shida yangu na yeye ni namna gani ataitoa Ufaransa ilipo kuipeleka sehemu nyingine, kwa sababu kama World Cup walishachukua, wakafika finali, wakafika nusu finali, wewe kitu pekee unachotakiwa kwenda kufanya ni wewe timu kwenda kushinda finali. Yaani kwa hii talent ambazo zipo, Na unawaona bado mpaka kufika 2030 kwenye World Cup nyingine, bado unaona kwamba vijana waliopo pale wana energy ya kutosha. Akina Desire huyu sio wazee bado, ni vijana.
Yeah.
Hawa akina Barcola hawajazeeka. Maana yake pia kuelekea kwenye michuano inayokuja UEFA Nation pengine, unaelewa, bado tunatarajia kuiona Ufaransa ambayo itaenda kuwa favorite na kufanya makubwa zaidi. So mimi namtakia kila la heri yeye aje atuprove kwamba akiwa na Real Madrid hakubahatisha, ni kitu ambacho yuko nacho. Yaani kama Darasa tu, unaona Darasa anatoa hiti, anakaa miaka miwili haonekani. Sasa sijui mfano kama sasa hivi yuko wapi?
Ndo anarudi.
Lakini akija anatunyoosha, anapotea tena, si ndio?
Akambale.
Anakaa mbali. Kwa maana yake anatuonyesha kwamba mimi najua, kwa mimi ndio naamua nitafanya wapi. Sasa yeye kaamua kukaa kimya muda wote huo, anakataa dili, anakataa dili, anakataa dili. Sasa hivi kakubali national team, si ndio?
Yeah.
Tunaye.
Na tutatamba naye. Sawa, Evans, ni eneo gani la France ambalo linahitaji maboresho ambapo maybe Zidane atapaswa kuanza nalo?
Kwangu mimi ni eneo la ulinzi, eneo la center back, lakini pia kumekuwa kuna machaguo tofauti. Unajua yeye amekuja kwenye timu, inawezekana kuna wachezaji wake anaamini wakiwa kwenye hilo eneo wanaweza kuwa wanafanya vizuri. Inawezekana tunaona Saliba ana perform, tunaona Ibu ana perform, unamwona Dayot Upamecano ana perform, lakini anaweza akaja akamintroduce mtu mwingine kabisa kwenye hilo eneo na bado akaja kutoa kitu bora. Kwa hiyo itategemea na ni nini ambacho yeye anakihitaji. Inawezekana Saliba ni mchezaji mzuri, lakini afit kwenye kile ambacho Zinedine anakihitaji, ikawa ni changamoto. Unajikuta unapata nafasi ya kuitwa national team lakini huchezi kwa sababu maono yako na mwalimu haviendani. Inawezekana unaweza ukapata hiyo time ya hizo training session kuona mwalimu anahitaji nini, lakini kwako inakuwa changamoto kuadapt hiyo mazingira kwa uharaka. Ikitokea kuna mtu anaadapt mapema, atajikuta tu anaanza. Kwa hiyo kwangu mimi changamoto nimeona kwenye eneo la center back, lakini itategemea na Zinedine Zidane anahitaji nini, anahitaji center back wake aweje, awe ni tunasema ni ball playing defender au ni mpira una moto, yani ukija utanunguza, ukija urudisha ulikotokea. Itategemea anahitaji defender wa aina gani, kwa sababu unajua defenders wako tofauti tofauti. Tunazungumza dunia ya leo inahitaji defenders ambao wana utulivu, wana uwezo kupiga pasi, wana uwezo kuanzisha mashambulizi kutokea chini, lakini haimaanishi kwamba kama huwezi kuwa na usahihi wa pasi ukawa mlinzi mzuri, kwa sababu aim ya kwanza ni kulinda, sio kupasia. Aim ya kwanza ya mlinzi ni kulinda. Kwa hiyo kama huwezi kulinda na unaweza kupasia, inaweza ikawa ni tatizo kwa mwalimu mwingine. Yaani kama mimi tunavuja, lakini faida nayoipata kwako tu ni timu ikiwa na mpira, tukiwa tuna mpira ni matatizo. Na aim ya mchezo wa mpira wa miguu ni kushinda zaidi ya watu wengine. Inaweza kuwa tunafungwa, lakini sisi tunafunga ngapi? Kama tunafungwa tatizo ni wewe, huwezi kucheza. Kwa hiyo itategemea tu na Zinedine Zidane anahitaji nini kwenye timu yake. Kinaweza kikaamua ni nani anapata nafasi, lakini changamoto mimi naona kwenye eneo la center back.
Faitoto moja anasema kikwazo cha France kutoa makombe ni Spain. Mara ya tatu hii.
Yaani Spain anakuwa kikwazo kwa France kutoa makombe. Kwani World Cup 2018 wakati wanashinda kikwazo si Spain ilikuwa kwenye mashindano hayo na aliondolewa? Yaani inawezekana labda wao wenyewe wakikutana.
Yeah. Nadhani anazungumzia kwenye michuano ya Euro. Ilikuwa Euro?
Kitu ambacho yes, ilikuwa ni kitu ambacho labda kwa sababu Euro Spain wamemfunga Uingereza.
Na hii. Ilikuwa Euro au Nations League?
UEFA Nations League France walimfunga finali walicheza na nani 2019
Mechi iliyopita ambayo Spain alishinda 5-4
5-4.
Dhidi ya France. Ilikuwa ya michuano gani?
Inawezekana ikawa ni finali ya UEFA Nations League. Ngoja niangalie hapa kuweka kumbukumbu sahihi. Lakini akisema kwamba Spain ndo kikwazo, naweza nikakataa kwa sababu sio mara zote utakutana na hao watu. Wewe kama ushindi ubingwa ni biashara zako zingine, kwa sababu msimu huu tunazungumza France amefungwa na Spain, lakini sio mara zote utakutana na Spain.
Of course.
Ukikutana na watu wengine 2022 ameshindwa kuchukua ubingwa kwa sababu ni Spain. Kwa hiyo kuna muda inawezekana unashindwa kuchukua ubingwa kwa sababu zako binafsi, lakini kinachotokea inawezekana Spain ukikutana naye ndo anayekupa changamoto kubwa zaidi kuliko ambavyo ukicheza na watu wengine. Hapo naweza nikawa namuelewa kwenye mantiki hiyo, lakini kama Spain ndo sababu yeye kukosa ubingwa, inawezekana unacheza finali kila siku au nusu finali.
Yeah, ilikuwa UEFA Nations League.
Yes. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naweza nikawa namuelewa, labda wakikutana wao wawili, lakini Spain haiwezi kuwa tatizo kwa France kutoa ubingwa.
Yeah. Okay, sawa sawa, hii imekaa vizuri hapo. Ashrafu, Unanisikia lakini?
Nakusikia ndio.
Unanisikia, unanisikiliza?
Nakusikia. Si umeniita jina?
Ya, nimekuita.
Au mimi umesikia mimi ndo Kizito Mbano?
Huenda hata mjue.
Umemaliza na Evans ukaniita Ashraf, nakusikia. Niko hapa. Au unataka kunichekesha?
No.
Okay.
Asante sana kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia live kupitia YouTube ya Crown Media. Nitakuja kupita hapa na jumbe zenu. Lakini pia unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale Instagram tunapatikana kupitia Crown FM na Crown TV, Twitter tunapatikana kupitia Crown Media, TikTok Crown Media, Facebook Crown Media. Lakini pia unaweza ukatusikiliza popote duniani kupitia Radio Box na Radio Garden. Una search tu hapo Crown FM alafu utaweza kutusikiliza live na kwa uzuri kabisa. Ashraf, naomba utupe tofauti ya hawa makocha wawili, Didier Deschamps na Zinedine Zidane, ili tupate picha namna France inavyoweza kubadilika chini ya Zizou. Kuna tofauti gani kati ya Deschamps pamoja na Zizou?
Utofauti sio mkubwa sana kama ambavyo pengine mtu angeweza kufikiria, kwa sababu reference hapa ni timu mbili. National team ya Ufaransa na Real Madrid ambayo alikuwa anaifundisha Zinedine Zidane kama kocha. Nimetoka kuelezea namna ambavyo Real Madrid ilikuwa inafundishwa, ilikuwa ni more direct. Haikuwahi kuwa possession game. Ni kocha ambaye anaamini kwenye pasi fupi fupi twende mbele. Hatuhitaji kudominate sana zaidi. Ni direct football ambayo Zidane huwa anafundisha. Unanielewa? Lakini pia hata ukiangalia national team ya Ufaransa, wao pia sio watu ambao watacheza total football. Wako more direct. Anahitaji kutengeneza balance zaidi kwa maana ya huyu Didier ambaye aliondoka kwa muda mrefu. Kuanzia ile 2018 wanaenda kuchukua UEFA wanaenda kuchukua World Cup mpaka 2022. Kwanza ilikuwa ni timu ambayo inatengenezwa kwa kasi zaidi, wanashambulia zaidi pembeni ambako wings huwa wanashambulia na wana operate kwa sababu watu wa namna hiyo wako nao. Lakini pia hata kwenye eneo la kiungo hapo ndo huwa kunakuwa na base pia kwa wakati mwingine, kwa sababu kunakuwa na viungo ambao ni hatari zaidi kupiga pasi kwenda mbele. Mtakumbuka kile kiungo cha Pogba, Kante na Rabiot way back. So this time kuna vitu vimebadilika kwa sababu alikuwa anacheza Manu Kone, alikuwa anacheza Manu, alikuwa anacheza Rabiot na Olise wakati mwingine alikuwa anacheza as a number 10 kwa sababu pembeni kulikuwa anacheza Desire Doue pia na nani huyu na Ousmane Dembele, and then Mbappe anacheza kama number 9.
Anacheza Rabiot kwa sababu as number 10 Ousmane Dembele alikuwa anacheza wide.
Kwa hiyo utofauti wao haupo mkubwa sana, na ndio maana nimewaelewa kwa nini wameenda kumchukua kocha wa kaliba hii, kwa sababu ya nature ya timu na falsafa yao kwamba wao wanaamini kwenye total football. Kama mmoja ingekuwa kwenye direct football, kama mmoja ingekuwa anaamini kwenye total football, mwingine anaamini kwenye direct football, pengine tungeona utofauti mkubwa, lakini wote wamebase kwenye direct football. Angalia mashambulizi yao mengi ya Ufaransa yako more direct. Sio timu ambayo itahitaji kupiga pasi nyingi, itahitaji kupiga pasi 70, 50 ili uende mbele. Inapotakiwa kufanya hivyo huwa wanafanya, lakini huwa wana struggle zaidi pia hata wakikutana na timu ambayo inacheza kwenye low block au inacheza kwenye mid block, kwa maana ya kukaa na idadi kubwa ya washambuliaji ya wachezaji kwenye zone yao.
Okay.
Kwa hiyo kazi kubwa ambayo wanatakiwa kwenda kuifanya ni kwenda kumalizia pale ambapo Didier alianzisha, kwa sababu huwa hawatofautiani. Na mimi nakubaliana na shirikisho la Ufaransa kwa sababu wameenda na kile ambacho kocha aliyopo na nature ya timu yao huwa inaendana nacho. Kwa hiyo hakuna huo tofauti mkubwa wa mbingu na ardhi kati ya makocha wawili.
Hakuna tofauti kubwa. Sawa, kwa mtazamo wako sasa, jambo gani ambalo linaweza likaitofautisha France ya Zizou na France ya makocha wengine waliopita?
Mafanikio nafikiri ndio kitu kikubwa ambacho watu wanahitaji kukitarajia kutoka kwake. Kwanza huyu ni kocha ambaye amecheza mpira na amefanikiwa. Unanielewa? Yaani hapa huyu ni kocha mchezaji ambaye amedumu kwenye dressing room kwenye nyakati mbili tofauti. Kwanza amefanikiwa akiwa kocha, lakini pia amefanikiwa akiwa mchezaji wa national team. Kwa hiyo yeye anafahamu ni namna gani anaweza akafanikiwa akiwa mchezaji na anafanikiwa akiwa kama kocha. Tunatarajia kwenda kuona na translate kile ambacho yeye alikiishi kwa muda mrefu kwenda kwa wachezaji, na baadhi ya wachezaji pia amekuwa na mahusiano nao mazuri. Kwa kitu kikubwa kwanza tunatarajia kuona yeye akiwa ana control dressing room. Makocha wote ambao wamefanikiwa duniani ni wale ambao walifanikiwa ku manage dressing room yao.
Kuwa na roho nzuri na wachezaji. Unakumbuka kuna kipindi hapo watu walianza kusema Mbappe kuna changamoto pia kwenye dressing room, do you remember?
Yeah.
Yeah.
Na kwenye World Cup ambayo imeisha, kuna moment watu walikuwa wanasema kwamba yeye ni dictator pia. There is a moment pia zilizoka taarifa ya kana kocha akamdefend kwamba Mbappe ni mmoja kati ya wachezaji wake muhimu kwenye timu, si ndio? Kwa hiyo unapokuwa na mastaa wengi, wewe kama kocha, ili ufanikiwe, kwanza uweze kuwa manage hao watu wawe kitu kimoja. Na ndio kitu ambacho huyu kocha kinatakiwa kumtofautisha wale wachezaji aishi nao kama ambavyo alikuwa anaishi nao wachezaji wa Real Madrid. Sidhani kama kuna kipindi ambacho tuliwahi kuona Real Madrid na utulivu mkubwa, hatusikii sitomfahamu. Yaani kuna mastaa wakubwa lakini wanacheza as a team. Na ndio kitu ambacho nakitarajia kukiona kwa Ufaransa chini ya kocha Zinedine Zidane. Lakini hopeful yeye anahitaji kwenda kupeleka mafanikio. Mimi nikiwa kama Mfaransa, unajua ila simale No, wewe ulisoma history.
Wa kuchovya.
Ulisoma historia?
Nimesoma ndio.
Kuna kitu kinaitwa assimilation policy. Kwa wale waliosoma history watakuwa wanaelewa. Assimilation policy wakati wa corona wakuja kututawala huku, wao waliitumia hiyo kuwafanya Waafrika wajihisi sehemu ya Wafaransa. Lakini walikuwa ndo wanawatawala hivyo. Kwa hiyo ndio maana hiyo ilikuwa na hivyo unajua kwenye mataifa ambayo yametawaliwa na Ufaransa hawana issue kubwa wao kwenda wapi? Kwenda Ufaransa.
Yeah.
Yeah.
Yaani hakuna kipengele yani.
Kwani umetawaliwa na Mfaransa wewe?
Nani? Mimi yani asili yetu pia inasema tuliwahi kutokea huko.
Asili yako wewe? Wewe kama wewe.
Mimi hapa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sasa ninachotaka kukwambia.
Kwa hiyo hujivunii kuwa Mtanzania?
Sasa huyu unamwona Sala?
Si ndio?
Wapi nilisema na ndui jamani? Asili, yani mtu asizungumzie original. Ni asili tu, lakini sio kwamba mimi siko acha kunigombanisha na mamlaka. Sawa eh? Ninachojaribu kukwambia ni kwamba sisi kama Wafaransa, mashabiki wa timu ya Ufaransa, niweke sawa, tumevutiwa na project ya kupewa kocha Zinedine Zidane kwa sababu ni mtu wa mpira, ameuishi mpira kwa muda mrefu, ni wakati wake sasa hivi kwenda kulisaidia taifa kufikia matarajio makubwa ambayo tunayataka.
Okay. Sawa, Emmanuel Inki anasema tatizo la France lipo kwenye midfield. Wanakosa watu creative. Mido wengi ni more defensive than offensive. So wapate viungo wabunifu na walainishi zaidi kuliko kumtumia Olise wakati natural position yake ni winga.
Kitu ambacho inawezekana na kisahau. Yes, Olise ni winga, lakini bado tukihitaji creativity ya timu anaweza kutupa. Ousmane Dembele creativity ya timu anaweza kutupa. Unajua tunaamini kwamba creativity lazima iwe katikati ya kiwanja tu. Yaani Olise anaweza kufunga na anaweza kucreate vile vile. Ukiangalia kwenye eneo ambalo anacheza Manu Kone, anacheza Adrien Rabiot, ni watu ambao wanaweza kuiprogress team kutoka huku nyuma kwenda mbele. Tukifika huku nani anaweza kuturahisishia maisha? Ndio maana unaona Olise amekuwa na assist 7 kwenye kombe la dunia, hazijaja bahati mbaya. Yaani hizo zitokei bahati mbaya, kwa sababu wewe jaribu kuwaza mtu aliweza kufikisha hizo assist 7 kwenye kombe la dunia, hakuna. Toka kombe la dunia limeanza kuchezwa, hakuna. Olise ameweza kufanikisha hilo.
Message ya jamaa inasema kwamba ni kiungo ambaye
Wanahitaji kupata kiungo mwenye creativity.
Yeah.
kumshinda nani?
Yaani hao waliopo kwa sasa hivi hakuna kiungo na creativity.
Kuliko Olise na Rayan Cherki.
Yeye anachoamini ni kwamba Olise anapaswa kubaki kwenye natural position yake kama winga, alafu watafute mtu mwingine.
Alafu pia mawinga sasa hivi unajua sasa hivi ni position tu, lakini kiutendaji pia huwa wanaingia inside. Wewe huoni kwamba mawinga wengi sasa hivi wanaingia sana inside, alafu pembeni wanawaacha ma fullback? Huwa hamuoni?
Ni vitu ambavyo vinatokea.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi nafikiri ningekubaliana naye yeye kwenye eneo la midfield kwamba alikuwa anakosekana mtu kama alivyokuwa Paul Pogba. Sijui unanielewa? Kwa sababu Manu Kone alikuwepo pale.
Yeah.
Rabiot sasa hivi sikuridhishwa sana na performance yake yeye. Naelewa pengine kutokana na age inaweza kuwa changamoto, lakini walikuwa wanahitaji na mtu, walikuwa na uhitaji wa mtu ambaye ana asili kama ya Pogba ile. Yaani kiungo ambaye ana vision kutokea chini, anaweza kaanzisha mashambulizi kutokea chini, ana uwezo wa kupiga long passes na zikafika, lakini kwenye issue ya creativity nyinyi mna mashaka na Rayan Cherki.
Ndio maana
Ha?
No.
nimesema.
Na alikuwa anakaa benchi, watu wote mmeona kazi ambayo alikuwa anaifanya Akiwa City.
City.
Lakini pale alikuwa anapata dakika chache kwa sababu gani? Olise anatekeleza majukumu. Tukimdai assist yeye Olise kutokea kwenye eneo la kiungo vipi? Ameproduce hajaproduce?
Produce.
Produce.
Kwa ni issue tu ya midfield kuwa na balance hiyo ya kumpata mtu ambaye ana uwezo mkubwa kuhakikisha kwamba anasaidia timu. Ndio maana nikawa nasema hata ile nini iliyopita ile ilikuwa ni Euro ile. Aliwahi kuzungumza la nani huyu Kylian Mbappe kwamba hii timu yani inakosekana mtu mwenye misili ya Pogba, ball carrier, progressor ambaye ana vision, anaweza kaamua mali kupeleka hapo, lakini kwenye issue ya creativity sina mashaka na Olise akiwa anaingia inside. Angalia hata magoli mengi ambayo anayafunga Olise.
Magoli ambayo amefunga Mbappe tu kwenye World Cup hii. Vision ambayo amekuwa nayo Mbappe. Unakumbuka goli anawafunga Senegal? Goli la kwanza kabisa. Pasi ya kwanza ilikuwa ni offside. Pasi ya pili akawaweka.
Okay, sawa. James Ruben anasema Zizou ni ujanja ujanja, hamna kocha. Kimwaga JR pia asante kwa ujumbe wako. Roland Mcharo anasema kwa falsafa ya Zidane timu ya taifa itakuwa ngumu kupata mafanikio. Sawa. Wizwill pia nimekuona, Disron, Kimwaga JR, Godfrey Ruben, Feitoto, Ismail Maisarafina na wengine wote ambao mko live na sisi, asanteni sana. Tutazame taarifa nyingine. Manu Kone tu Manchester United. Linafanikiwa dili?
Sasa unajua umelileta hapa ni kitu
Yani nilivyosema ni kama
Ukajua ni deal done.
Nikasema sijaona hiyo taarifa. Okay.
Ndio mimi nataka niwaulize kwa mnavyoona ili dili linafanikiwa, kwa sababu yani wachezaji wazuri yani na Manchester United imekuwa tatizo kubwa sana kwa siku za hivi karibuni.
Wamekuwa tatizo kwamba klabu haiwezi kuwasajili au wamekuwa hawaperform.
Wao hawaitaki.
Kwa sababu pia kuna baadhi ya vitu wenyewe wanavitumia kama ni case study. Kuna wachezaji wameenda pale, wakitoka wanayozungumza kuhusu club sio mambo mazuri. Kwa mtu anaona yani kwa nini sasa na mimi niende kule kule. Muda mwingine performance ya timu pia sio nzuri. Kwa mtu anaona yani kwa nini mimi niende nikawe ndo sehemu ya kwenda kuibeba club wakati mimi nataka kwenda kwenye mazingira ambayo tayari yamesettle. Mimi nikifika ni yes, kuliko mimi ndo nitumie nguvu kubwa kuirudisha club kwenye mafanikio yake.
Mimi nibebe club na club inibebe mimi.
Kwa hiyo kuna vitu vingi wachezaji wanaangalia pia, lakini mimi nataka kuamini kwamba kama ikitokea deal ya Manu Kone inakamilika, inawezekana akaenda kuongeza kitu kingine, au inawezekana na yeye ndo akamkuta yale ambayo amekuta watu wengine pia. Unajua kuna ile inawezekana wewe sio mchezaji mbaya, kilichoko kwenye timu kikakutafuna na wewe. Mimi nakumbuka msimu ambao Liverpool wamefanya vibaya kwa msimu 2018 18 hapa Mo Salah alifunga almost karibu goli 18 17. Moja kati ya misimu mibaya ya Mo Salah ulikuwa ni moja na ule msimu, kwa sababu Liverpool ilikuwa kwenye kiwango kibovu sana, lakini ukiangalia kwenye details Mo Salah amefunga magoli mengi sana kuliko hata wachezaji ambao wanacheza kwenye timu ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo inawezekana kwa Manu Kone ikawa ni mchezaji mzuri, lakini kwenye club ikawa inapitia changamoto. United imekuwa inapitia changamoto nyingi sana, lakini Bruno Fernandes alikuwa anajitofautisha na watu wengine. Yaani ukimweka Bruno anakupa kila sababu ya kwa nini ni mchezaji bora, lakini ukiangalia performance ya club kwa ujumla iko kwenye mazingira mabaya. Kwa hiyo inawezekana ni deal ya Manu Kone, United wanahitaji kiungo wa aina hiyo, lakini yeye mchezaji yuko tayari, kwa sababu ni makubaliano tu na mchezaji binafsi, akikubali kila kitu kitakuwa sawa.
AS Roma hawezi kuwa kikwazo.
Sidhani kama AS Roma anaweza kaa kikwazo, kwa sababu kama dau analolihitaji litafikiwa, sidhani kama anaweza kuwa kikwazo, kwa sababu pia mchezaji mwenyewe anataka sehemu ambayo ina hiyo spotlight. Yaani unajua watu wengi wamekuja kumuona Manu Kone kwenye kombe la dunia, idadi kubwa ya watu, kwa
Yeah.
Walikuwa wamfuatilia akiwa Roma kule.
sababu wengi sio wafuatiliaji wa mechi za Roma. Roma washiriki Champions League, sehemu ambayo watu wengi ndio wamekuwa wanaitolea macho, ambao sio wafuatiliaji wa hizi ligi zingine ukiondoa La Liga na Premier League. Wengi wamekuja kumuonea hapa. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni sehemu ya yeye kupata spotlight pia kwa watu ambao sio wafuatiliaji sana wa mpira, ikawa ni sehemu yao nyingine ya kumjua na kuendelea kumfuatilia zaidi. Kwa hiyo inawezekana mwenyewe anachungulia sehemu ambayo kuna spotlight, naweza nikaondoka.
Ashraf, kwa nini nilivyosema Manu Kone to Manchester United ulipiga makofi na kufurahi sana?
Yes, ni aina ya midfield ambaye United tunahitaji kuwa naye pia. Kiungo ambaye ni anacheza chini lakini ana uwezo mkubwa wa kupiga pass, ana uwezo mkubwa wa kusogea, kuprogress mali. Yaani yule akiwepo yule, alafu unacheza na double pivot, unamchezesha yule, unamchezesha na Kobbie Mainoo, alafu unaambia wewe tulia hapa. Sawa, alafu mbele kuna Bruno Fernandes. Ni hiyo timu ambayo mnaenda kuwania ubingwa wowote ule ambao nyinyi mnautaka. Kwa hiyo nilivyosikia jina La huyo Manu Kone hapo kwamba ndio maana nikahisi ni done tayari, huenda mambo yamenipita haya, nikaanza kupiga makofi.
Hapana.
Moja kati, mbona hiyo hapana unaitengeneza kama ni tuna ugomvi.
Sio deal done.
Okay.
Yeah.
Kwa uishi yetu pia tumpate kiungo namna hiyo. Ni bonge la kiungo.
Okay.
Sio watu wanaweza kawa wamemwangalia kwenye World Cup, lakini Magunga atakuwa shahidi pia. Moja kati kabla hata ya World Cup tulikuwa tunapiga story na Magunga ni moja kati ya mchezaji ambaye anamhusudu sana akiwa pale Roma. Manu Kone, bonge la mtu. Jitu la miraba minne lile.
Kama akikosekana Kone, unadhani nani?
Kumekucha.
Kama akikosekana Kone.
Mimi niliwahi unajua kuna wachezaji unawawishi kuwapata, sawa, wenye quality. Tunazungumzia quality ya United, si ndio? Lakini huwezi kuwapata. Mfano kama kuna kibubu watu wanacho, wanaweza kwenda kwa convince Chelsea wakampata mtu kama alivyokuwa Caicedo yule pale. Viungo wa namna hii, yani kiungo ambaye anakuhakikishia usalama kwenye eneo la midfield. Na ingawa yeye kwenye kupiga pasi sio noma sana ukimcompare na Manu, lakini tunazungumzia namna ambavyo unaweza ukaiprotect back four. Kwa hiyo wako wachache sana, lakini wenye quality ya kucheza Manchester United ndio hao ambao nyinyi mnataka kutafuta option nyingine badala ya kuwafanya hao kuwa kipaumbele.
Evansi, Roland ameniambia niulize kwamba usajili ambao wanaofanya Manchester United na Chelsea unaweza kuwa na tija msimu unaokuja?
Kwa picha ya nje una tija. Yaani kwa picha ya nje una tija, lakini tija inaweza ikaondoka pale ambako hao watu wataanza kucheza. Inawezekana wakaperform kwenye level ambayo sio matarajio ya watu. Inawezekana wakaperform kwenye matarajio makubwa zaidi ya watu ambao walikuwa wanatarajia. Kwa hiyo ndio maana mimi nasemaga kujawahi kuona usajili mbaya. Yaani kila usajili ni usajili mzuri kwa sababu wewe ukipiga hesabu zako unaona zina fiti, unaona hasara ni ndogo kuliko faida. Lakini shughuli itakapoanza sasa, hapa ndo unaanza kuangalia uwezekano wa hasara kuwa ndogo upo. Mwisho wa siku hasara inakuwa kubwa kuliko faida ambayo ulikuwa unaifikiria wewe. Hii ni kama biashara ya matikiti maji ya online. Mtu akikuonyesha unaona kabisa hela hizi hapa milioni 500 naipata. Kaweke hela yako shambani afu uje uone kinachokukuta. Kwa hiyo inawezekana ukaenda kuweka hela yako shambani na shughuli yako ikafanikiwa, matikiti umepata na hiyo milioni 500 ukaipata kweli. Lakini siku ikaenda tofauti, ndio usiyaone hayo matikiti.
Inawezekana matikiti usiyaone.
Umelima matikiti yako hata matikiti 200 hayatokei huko shambani. Unategemea upate sijui milioni 500, unashangaa umepata hasara. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye picha ya nje, kwenye mazungumzo vinaweza kaa vitu vyote vinawezekana. Kikubwa ni huyo mchezaji akienda kucheza. Hicho ambacho watu wanakihitaji kitatokea, hapo ndo kuna changamoto. Na hususan wachezaji ambao kidogo wanakuwa ni wageni wa ligi, kuna hizo adaptation pia zinahitajika, kuzoea wachezaji wengine na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi pia wanahitaji kujifunza. Kwa hiyo kwenye kujifunza inachukua muda mrefu, inachukua muda mfupi. Hapo ndo changamoto itakapoanza. Lakini kwangu mimi naamini ni sajili nzuri wamefanya. Yeah.
Okay, sawa sawa. Kutokana na matukio ambayo yalitokea siku ya mechi ya fainali baada ya mchezo kati ya Spain dhidi ya Argentina, FIFA wamesema watafanya uchunguzi juu ya wachezaji ambao walikuwa kama wanagombana pale uwanjani, hususan Molina, shughuli ambayo alikuwa anajaribu kuifanya kwa Rodri. Kwa hiyo tusubiri investigation ambayo FIFA wataifanya, na bila shaka ni kuchukua hatua kwa wachezaji ambao walionekana kufanya madhambi kwa wachezaji wenzao. Umeiona statement ya Ballon D"or
Yeah.
kuhusu mchezaji, kama mchezaji anaweza kushinda Ballon D"or kama hakuwa bingwa wa World Cup?
Inasemaje?
Inasema yes.
Kwamba unaweza kushinda tuzo ya Ballon D"or hata kama hujawa bingwa wa kombe la dunia.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye vile vigezo ambavyo alikuwa ananiambia ndugu yangu Magunga, ubingwa sio issue tena.
Kwa mujibu wa hiyo kauli.
Kwa sababu kama tunaweza kuondoa kombe la dunia, it means tunaweza kuondoa na makombe mengine pia. Yaani kama kombe la dunia tutaweza kulitoa, it means na makombe mengine tunaweza kutoa vile vile.
Wanataka kutengeneza kitu gani?
Kauli yao naweza kuinukuu, walisema inawezekana kushinda Ballon D"or kama hujashinda kombe la dunia. Kushinda kombe la dunia kunasaidia, lakini hakukuhakikishi kushinda Ballon D"or. Ili ushinde tuzo hiyo unapaswa kuwa mchezaji bora wa msimu mzima, si bora kwenye kombe la dunia pekee.
Hiyo ni sehemu.
Ya vitakavyokusaidia wewe kwenda kushinda tuzo.
Yeah.
Inawezekana kwenye msimu mzima ukawa huna msimu mzuri. Ukiwa na msimu mzuri kwenye kombe la dunia imaanishi unaweza kuwa mshindi. Ndio kitu ambacho mimi nimekielewa. Inawezekana pia kwenye msimu wako wote hapa katikati unaweza usiwe na msimu mzuri hapa katikati, lakini msimu wako mzuri ukaja kuonekana kwenye kombe la dunia. Ukichanganya nusu ya huku na nusu ya hapa, inawezekana akakuweka kwenye kitu kizima kwamba bado utakosa nafasi ya kushinda tuzo. Mimi nataka kuamini hii biashara bado inabaki kwenye kura. Wanaopiga kura ndio watakaoamua na nani anashinda. Mimi sitaki kuamini kwamba wanaangalia sana performance ya mtu kwenye level hiyo, kwa sababu kuna watu hawajawahi hata kuzungumzwa kwa sababu walikuwa na performance nzuri. Mimi nakupa mfano wa Lautaro Martinez. Alifanya kila kitu.
Yeah. Yeah.
Kila kitu. Namba ziko pale, mafanikio yako pale ya club na national team.
Na hakupata chochote.
Sio hakupata tu, hata top 5 hakuwepo. Sio, tunaelewana?
Yaani huyo aliambulia alichoambulia Kizito Mbano.
Yes, yani inawezekana ukawa na kila kitu ambacho wao wanakizungumza, unabidi uwe nacho na bado huwezi kushinda. Kwa hiyo mimi nataka kuamini bado swala la tuzo za Ballon D"or litabaki kwa wanaopiga kura. Wanamtaka nani, hawamtaki nani. Issue wao wanaweza kuweka hizo vigezo kwamba tunahitaji mtu umeshinda hiki, umefanya hiki, ulifanya kile, unafanya hiki.
Wapiga kura wakamkataa.
Wanaopiga kura wanakuona wewe unastahili, kwa sababu tukiweka kura tunahusisha mapenzi, sio uhalisia. Wanaopiga kura kwa uhalisia ni watu wachache sana. Wengi tunapiga kwa sababu ya mapenzi, kwamba mimi ukiniwekea pa Lamine Yamal uniwekee na Lionel Messi, mimi nitampigia Lionel Messi kwa sababu nampenda, hata kama hamna kitu chochote amefanya, mimi nitampigia kwa sababu namkubali tu Lionel Messi. Ndio yale, yani uko tayari hata kura yako ikaharibike,
Lakini ndio mtu ambaye unamuadmire.
lakini ndo mtu ambaye wewe unampenda.
Na trust me, kuna watu pia watapiga kura kumpigia Lionel Messi.
Amini. Kwa sababu unajua nimeangalia hata kwenye zile rank nimeona Lamine Yamal amesogea mpaka nafasi ya pili.
Okay.
Nafasi ya kwanza pale nimemuona Harry Kane pia amesimama pale juu. Sasa ukijaribu kuwaza, kuna watu huko huwezi kuwakuta, lakini walikuwa na performance nzuri kwenye msimu. Na mimi ambacho hii tuzo mimi nitaendelea kupingana nayo. Hii ni tuzo ya Ulaya, sio tuzo ya dunia hii.
Mbona kuna wachezaji wanatoka mabara mengine wanashinda?
Nani?
Messi anatoka wapi? Si anatoka Amerika?
Messi si anacheza Ulaya. Mimi nazungumza hii ni tuzo ambayo watu wanaocheza hapa Europe wanacheza hizi ligi tano, ndio mara nyingi imekuwa inawaangalia wao. Ukicheza nje hizi ligi tano kubwa, kushinda hii tuzo umefanya kazi ya ziada.
Kwa sababu hizo ndo ligi kubwa kama ulivyozitaja.
Hii si inaitwa tuzo ya dunia.
Kwa hiyo mara
Hii si ni tuzo ya dunia.
nyingi hao wachezaji wazuri wanakuwepo kwenye hizo ligi kubwa.
Sara, tukubaliane. Hii ni tuzo kwa ajili ya dunia. Kwa nini ukienda kwenye Puskas hadi Afrika huko wanakuja? Kipa bora Ronwen Williams alikuwepo kwenye kinyang'anyiro. Lakini mchezaji anayecheza ligi ya Afrika umkute kwenye hiyo list hapo. Yaani mchezaji anacheza ligi ya Afrika, leo tunazungumza Imam Ashur, unamkuta kwenye ile orodha pale.
Kwa hiyo nataka kuambia Ballon D"or wajiangalie.
Sasa ukisema ni tuzo ya dunia alafu kuna sehemu zingine hatufiki. Unaona kama kombe la dunia, Afrika tupo, Asia wapo, sio kila sehemu watu wako pale. Compete njoo. Lakini huku inawezekana tukawa tuna angalia hapo Ulaya kwa sababu na hata washindi wengi wa tuzo wametoka hapo. Yaani hizi ligi hizi ndo mahali ambako wao wamecheza kwa asilimia kubwa. Neymar ndo mtu alikuwa nominated na akiwa nje ya Ulaya. Santos alikuwa nominated akiwa nje ya bara la Ulaya, lakini hajawahi kushinda hiyo tuzo. Na sio kwamba hajawahi kufanya vizuri, amefanya vizuri. Tutarudi pale pale. Kura ndo zitakazoamua nani anakuwa mchezaji bora wa dunia. Yaani hayo mambo yaweka vigezo, mimi kwangu naamini tu ni kutengeneza mazingira ya watu waone mchongo kuna namna umenyooka. Lakini kwenye kura mimi ndo kapteni naambiwa nichague. Umeniwekea afu mimi na mchezaji wangu nampenda, nitampigia kura tu. Yaani kwa namna yoyote. Kuna vitu unajua viepukiki. Ndio maana mimi nasemaga tuzo ambayo imenyooka.
Yaani nimecheka kwa sababu nimewaza mfano kuna zile tuzo ambazo hazihitaji mambo mengi kama goalkeeper bora, unaangalia tu clean sheet na nani, unaweza ukashangaa Diarra huyo, Yona Amos huyo.
Sijui mfungaji bora.
Si unataka ije na Afrika?
Ndo maana Ronwen Williams alikuwepo kwa sababu ya performance ambayo alikuwa nayo kwenye AFCON pia.
Okay.
Kwenye mashindano ya klabu bingwa ya dunia na Mamelodi alionyesha kitu kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana hata kwenye mpira wa miguu kwamba huko Afrika sisi hatuchezi, hatuna watu.
Mtu anaweza akaniambia ameshinda sijui George Oppong Weah akiwa wapi? Akiwa AC Milan.
Hoja unayo.
Sio Afrika. Yaani mimi nataka mtu anatoka Afrika
Asikilizwe.
Huyo hoja anayo.
tunamuona pale. Nataka mtu anatoka Asia tunamuona pale. Yaani huyu anacheza Asia. Yuko hapa. Ana compete na hawa watu.
Kwa nini wachezaji?
Tumemaliza bwana.
Okay, sawa.
Zimebaki sekunde 10. Asante sana kwa kusikiliza Crown Sports siku ya leo. Mimi ni Sara Sarakikia, nilikuwa na Evans Evodus pamoja na Ashraf JR. Tukutane baadaye.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.